Yohana 21 Biblia inasema Yesu anakutanisha banafunzi bake ku bahari ya Tiberia. Yesu akawaambia inabidi mwingie mai muvue samaki. Banafunzi wakamwambia tulishinda na roa depuis jana, tulishinda na roa lakini hatukupata kitu. Yesu akawaambia mwingie mtapata. Kwa kitu kinye utaelewa hapa ni kwamba imani ya wanafunzi walikosa kitu busiku, lakini wakati Yesu alifika akawaambia neno, ile neno ikawafanya walipoingia mubahari wakaroa samaki. Biblia inasema waliroa wakakosa sehemu ya kutia zingine samaki. Kumbuka Warumi, Biblia inasema hivi, Warumi ile sura ya 10:17, Biblia inasema imani inakuwa kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Utaelewa kuwa kila kitu kinye unasikiaka ndio kinaonesha matendo mu maisha yako. Vitu ambavyo vinakutokeaka mu maisha yako vinatokanaka kufuatana na vitu vya unaaminia. Ukiaminia kuwa mimi nitashindwa na utashindwa kabisa. Ukiaminia mimi nitaweza na nitaweza kabisa. Ukiaminia kuwa mimi niko mgonjwa na utakuwa mgonjwa. Ukiaminia kuwa utaweza na utaweza. Ukiaminia kuwa utasafiri utasafiri. Kwa hiyo ni kusema kuwa imani ya mtu ambayo iko nayo katika maisha yake ndio inakaa inadhihirisha matendo yake, inakaa inadhihirisha majibu yake, inakaa inadhihirisha vitu vyenye atazala. Kuna mtu anashindwa kuona maisha yake matokeo ya mambo makubwa kwa sababu imani yake iko chache. Na niko hata nikuambie siku ya leo kuwa ukiongeza imani yako kwa kusikia kenye Yesu anasema, kwa kusikia kenye Mungu anasema, hicho kitu kenye Mungu anasema kitakuongezea matokeo makubwa maisha yako, kwa sababu kitu kenye Mungu anasema juu yako ndio kinabeba matokeo makubwa kushinda kitu kenye unasema juu yako na kushinda kitu kenye mwanadamu alisema juu yako. Biblia inasema Petro akamwambia Yesu, tulishinda mumai lakini hatukupata kitu. Yesu akamwambia pale kwenye ulishindwa, twende utapata. Ushaona? Maanake kitu kenye wewe unaona roho yako inakwambia sitaweza, Yesu akisema utaweza, kifanye. Kitu kenye unaona mimi hiki siwezi weza, hiki mimi nitashindwa, hiki mimi sitaendelea, lakini kama ni Yesu ndo alisema hiyo kitu kifanye, kwa sababu naamini kuwa kukifanya utaweza, kwa sababu najua kuwa Biblia inasema kenye kinashindikana kwa mwanadamu kwa Mungu kinawezekana. Kwa hiyo kitu kenye kilikushinda, Mungu akisema kifanye, kifanye. Kitu kenye kinakushinda unaona hutaweza, kama Mungu ashakuonyesha njia fulani, fuatilia ile njia, kwa maana ile njia ni njia yako ya kufanya wa kuweza. Mungu akusaidie.